Bana, siku ya leo katika peji yake ndugu Humphrey Elson Polepole ameweza kuachia ujumbe ambao unaonesha ama unatoa taarifa kwa kile kinachoitwa kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma. Okay, Humphrey Polepole ambaye ni balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana pale Cuba. Pamoja pia yeye ni mwakilishi wa eneo la Caribe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela pamoja na Guyana. Siku ya leo ameweza kutoa ujumbe katika peji yake ya Instagram ambapo ngoja ni nukuu kidogo kile alichokiandika. Tarehe 13 Julai 2025, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Caribe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu. Uzoefu wangu kama mbunge na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020, Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika kituo cha Lilongwe, Malawi Machi 2022, Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 pamoja na Julai 2027. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini nilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimamia na kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hii nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli ya uwajibikaji wa dhati na kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimiza kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanatelelesha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama, ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'aavu mbele ya umma kabla uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu wa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi na Uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa hiyo ujumbe huu ndio ambao ameweza kuandika ndugu Humphrey Harrison Polepole, balozi huyu, na ni ameuandika na kuposti siku ya leo katika peji yake ya Instagram, ambapo pia watu wengi wameweza kutoa komenti zao mbalimbali juu ya ujumbe huu, ambapo wengine wakisema okay kwamba vipi bro umekamatika na wewe pia. Wengine wakisema kwamba natamani tungepata viongozi wengi wa kalba hii, lakini wengine wanaweza kuendelea kusema kwamba wewe ndio rais ajaye, lakini wengine wakisema kwamba now I see boy gone and the man is back. Okay, wengine wanasema kwamba unaonekana kuwa ni jemedari. Jumbe ni nyingi juu ya kile ambacho ameweza kukisema katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia na wewe msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia unaweza ukatuambia bwana, unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea ndugu Humphrey Harrison Polepole kuandika barua hii au ujumbe huu wa kuweza kuachia ngazi au kuachia madaraka? Endelea kutazama na kusikiliza AfroMedia kwa undani na wingi wa habari. Asante.